Kampuni ya kisheria inayomsimamia mfanyabiashara Sandaland The Only One, mtengenezaji wa jezi za Simba, imemtumia barua demand notice meneja wa habari wa Yanga Ally Kamwe ikidai fidia ya bilioni 3. Sandaland anadai kuwa Kamwe alitoa kauli zinazomchafua na kusababisha biashara zake kuathirika. Kwenye barua hiyo wanasema kauli za Kamwe zilihusisha madai kama viongozi wa Simba wamemtenga Sandaland kwa sababu ya kuzalisha jezi zinazodaiwa hazina ubora. Uzinduzi wa jezi za Simba ulifanyikia dukani kwake kwa sababu Simba walimsusia. Huku barua hiyo inamtaka Ally Kamwe kutimiza masharti yafuatayo ndani ya siku 7: kulipa fidia ya Tanzania shilingi bilioni 3 kwa madai ya kumharibia biashara, kuomba msamaha hadharani kwa kumkashifu Sandaland, kuomba radhi kwa umma kupitia vyombo vya habari alivyotumia kueneza maneno hayo. Aidha, Sandaland wameweka wazi kuwa iwapo masharti haya hayatatekelezwa ndani ya siku 7, hatua kali zaidi za kisheria zitachukuliwa dhidi ya Kamwe. Kesi zinazoweza kuwa somo kubwa kwenye masuala ya uhusiano wa biashara, soko na mawasiliano ya umma. Je, unadhani Kamwe ataomba msamaha au atapambana mahakamani? Sisi sote hatujui, ila hii ni barua kutoka Sandaland ikimwambia Kamwe alipe Tanzania shilingi bilioni 3 na kuomba msamaha hadharani.